County of Lamu is facing an education crisis as poverty and neglect deprive students the right to education. Lamu County has always recorded dismal results whenever national exam results are released, Lamu East being the most affected area, with parents, teachers and leaders pondering on what could be ailing the education sector in that region. The reality is evident from the journey to the island, where education has been crippled with many challenges forcing parents and students to abandon some of the already built schools there. Kiwayu Cha Ndani, a school that was established 3 years ago to absorb students mainly from the fishermen around the island, with a population of 4,000 people, gives a clear picture of neglect and poverty, where abandoned primary schools have been rusting away, becoming the ideal place for donkeys and even wild animals to spend their nights.
Shule yetu iko mbali sana, na shule hii yetu hakuna walimu. Hapa tumeomba walimu hawakutuweza kutusaidia kwa upande wa walimu, na ni feeder school, wanasema ni feeder school, ni ile ya Kiwayu ndio hii ya hapa. Kwa hivyo kulingana na watoto, wanasema idadi ya watoto hapa ni wachache, ambapo sehemu nyingi watoto ni wachache, lakini watoto wanasoma hata kama ni shina la mti watoto wanakaa wanasoma.
Mbunge wetu ndio anafaa kusimamia na kufuatilia mambo ya skuli ya hapa, lakini kwa vile watoto pia wanaosoma hapa pia ni watoto wa kaunti, hilo jukumu pia tutachukua na tutafuatilia tuhakikishe kuwa walimu wameletwa.